Na Tanzania, mimi niseme asante sana. Kama ni kwa mara ya kwanza unafuatilia MOTOMOTO TV, usisahau kusubscribe, kushare ili uweze kupata notification kwa wakati. Leo bwana, sisi tumepata neema ya kuja kwenye semina kubwa sana ya vijana ambayo mtumishi wa Mungu ameiandaa, na mimi mwenyewe kama kijana nimepokea na nimejifunza mambo mengi sana, lakini usichoke kukaa hapa, tutaendelea kukutumia mahubiri na mafundisho yaliyofanyika siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unajua sisi watu wengine tunakuwaga ni kama watu wenye bahati hivi kukutana na watumishi ambao wamepakwa mafuta na Mungu na Mungu amewapa neema ya kuwakusanya watu, ni jambo kubwa na la kipekee.
Yes. Amen. Amen.
Kwa ufupi sana,
Naam.
unawaambia nini watu waliofika leo na wale ambao hawajafika, ili labda kwa mara nyingine utakapoandaa semina kubwa kama hii? Mimi nimepokea jamani, nimepokea kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nini ambacho nawaambia watazamaji wetu?
Yeah. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa hekima, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kuokoka, maana bila kuokoka thamani yangu haipo.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu alitupa kwa ajili ya vijana. Lakini pili ni washukuru kila mmoja ambaye aliweza kufika siku ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2026. Shukrani zangu za pekee ziende kwa kila mmoja ambaye kwanza alifika ukumbini, lakini kuna wale ambao wamekuwa wanatufuatilia duniani kwenye mitandao na maeneo mbalimbali ambayo tulikuwa tumerusha mahubiri yetu.
Amen.
Nipende kusema ya kwamba Mungu alinipa huu mzigo wa kuweza kuandaa tukio hili. Lengo hasa ni kuweza kuwaamsha vijana wajitambue katika mambo yafuatayo. Cha kwanza, ajitambue thamani alionayo katika ujana, lakini pili, kijana lazima atambue maisha yake bila Mungu si chochote.
Chochote.
Mimi ni counselor of course, ni doctor of psychology, nasomea mambo ya saikolojia na counseling. Nimekuwa na kukata tamaa, wamevunjika moyo. Kwa hiyo wakanitengenezea shauku ya kuandaa kitu ambacho kwanza tutakaa na vijana wote kwa pamoja, ili kile ambacho Mungu amenipa kifike kwa wengi zaidi.
Amen.
Kwa hiyo na sio hapo tu, bado kuna matukio mengi mengi na makubwa ambayo tunatarajia kuyafanya hivi karibuni. La pia mimi ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, nimekuwa nafanya matamasha kusifu na kuabudu. Biblia inasema kwamba Yesu alitolea mfano yule mpanzi au mfanyabiashara, lugha hiyo inatumika. Mwingine aliweka talanta mbili, mwingine tatu, mwingine tano. Tumepewa vitu tofauti tofauti. Sasa mimi ni miongoni mwa wale wachache ambao waliopewa vitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo kuna upande Mungu anaweza kanifunulia kwenye upande wa kusifu na kuabudu. Pia huko nako nina package ya kutosha. Lakini pia Mungu anaweza kanifunulia upande wa kijana, nako nina package ya kutosha. Kwa hiyo leo ilikuwa ni sehemu tu ya package ndogo ya kile ambacho Mungu amenipa, na hayo yote nimeyapata kwenye experience ambazo nimezipata. Cha kwanza, historia ya maisha yangu ni kitabu kabisa.
Amen.
Lakini pili, mapito niliyopitia kama kijana, nikiwa kijana, halafu pia Mungu akaniwezesha kushinda. Hiyo imenipa experience ya kusimama kwenye makongamano haya.
Amen.
Lakini pili, kama nimesema kwamba tuna matukio mengine mengi ambayo yanakuja tena kwa ukubwa. Tunatarajia kuandaa kongamano moja kubwa sana ambalo tutalinki na mataifa ya nje.
Ya nje.
Hata hili walitakiwa waje kwa sababu ya mambo fulani fulani, waliomba kuwepo, lakini tuliwazuia kwa sababu ya namna ya kuwabeba na nini, lakini next time tutalink na mataifa ya nje.
Taifa ya nje.
Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye ulihudhuria. Nina hakika kile ulichojifunza unaenda kukifanyia kazi kwenye maisha yako. Neno langu ni moja tu, kuandaliwa ni bora kuliko kupewa tuzo ya ushindi ambayo hujapambana.
Mapambano.
Mimi naamini kwamba Mungu anatuandaa.
Asante sana.
Yes.
Je, maono yako ni nini? Tumeona umefanya hapa Dar es Salaam.
Yes.
Na inawezekana kabisa kuna watu wako Dodoma, kuna watu wako Tanga, wako Mwanza na mikoa mingine tofauti. Kuna uwezekano kwamba semina yako ikawa na tour ya mikoa tofauti tofauti nje na hili jiji la Dar es Salaam.
Asante sana. Maono yangu ni kuexpand, kupanuka katika sehemu zile ambazo kwanza wananihitaji. Nimekuwa naenda mpaka nje ya Tanzania, nimekuwa nahubiri na makanisa makubwa duniani. Namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa Tanzania tuna mpango ya kwenda zaidi ya Dar es Salaam. Mfano mwezi ujao nitakuwa Tanga, lakini mwezi ujao huo huo nitakuwa Morogoro, lakini mwezi huo huo nina kongamano lingine la watumishi, kwa sababu mimi ni pastor.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amenipa vitu vingi vya wachungaji, viongozi na vitu vingi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana ambayo tunayagusa. Kwa hiyo vision yangu kwanza kabisa natamani na ninafurahi kuona kijana anayejielewa. Yaani nikiona kijana anayejielewa ananipa hope ya kuendelea mbele. Hakuna kitu kibaya kijana mwenye nguvu anakata tamaa.
Amen.
Siku za leo unasikia binti amekunywa sumu, kisa amekataliwa. Yaani kukataliwa tu anakunywa sumu. Hiyo kwangu inaniumiza. Unakuta kijana anavuta madawa ya kulevya kisa tu maisha magumu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hawa vijana wakipatikana vijana wenzao ambao wako vizuri wanapata hope. Yaani akija mzee akizungumza na kijana mapokeo ni tofauti, lakini akija kijana akazungumza na kijana mapokeo yanakuwa ni makubwa sana. Kama leo audience imekuwa hivyo.
Yeah.
So hayo ndio maono yangu, mtumishi wa Mungu.
Babu, Mungu akubariki sana, na sisi kama MOTOMOTO TV tunakushukuru sana na tunaahidi pia tutakuwa pamoja na wewe kwa wakati ambao wewe utatualika kama ulivyotualika pia, lakini pia nasi tunatumika chini ya Bishop Daktari Eliasafi Mathayo pale katika kanisa la Pentecost MOTOMOTO Church.
Asante sana. Asante sana. Amen. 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 Yes.
Kwa hata MOTOMOTO TV iko chini ya askofu.
Amen.
Kwa hiyo akasema, wanangu, nendeni mkaifanye kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Na.
Mimi nikushukuru sana.
Yes.
Kwa ni kutafuta kwa nafasi nyingine, Mungu akinipa neema ya kukutana tena tuweze kufanya coverage moja nzuri ambayo itawasaidia watu wengi na wale ambao pia ambao wanatamani wakusikilize labda hawezi kupata kwa wakati wakapata hiki ambacho Mungu amekupa.
Amen. Yes.
Asante sana.
Mimi niwashukuru sana kama MOTOMOTO TV, special kwa Bishop.
Ndio. Mungu akubariki.
Bishop ni baba yangu, lakini upande mwingine ni rafiki yangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndio maana kwa heshima hiyo akamwambia mje. So Bishop, na appreciate mafuta uliyobeba, na appreciate neema uliyobeba. Tulee sisi vijana wako ili na sisi tuweze kumtumikia Mungu. Kipekee niseme nawakaribisha sana.
Asante.
Nawakaribisha, mimi napatikana kwenye mitandao, lakini pia yako mawasiliano, na hata hapo mtaweka mawasiliano. Mimi sio yule kwamba kumpata mpaka utume hela. Hapana, kuna watu wamekuwa wanajikwaa sana kwamba kukuona ni shilingi ngapi.
Amen.
Jamani, mimi sio machungwa yanayouzwa.
Amen.
Mimi nimepewa na Mungu, ninatoa.
Amen.
Amina. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana, nawapenda. God bless you.
Amen.
Asante sana.